Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Moja kati ya habari kubwa za leo ni hii ya gari aina ya IST kutumbukia baharini ikiwa na watu wawili katika eneo la Coco Beach jijini Dar es Salaam, ambapo watu hao wamenusurika na kukimbizwa hospitali, huku jitihada zikifanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji, na wakafanikiwa kulichomoa gari hilo ndani ya maji. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kinondoni, Concepta Mzindiki, ameelezea namna walivyopata taarifa na kufika eneo la tukio kwa ajili ya kufanya zoezi la uokoaji.
Tumepata taarifa muda wa saa 4 hivi dakika 16 kwamba kuna gari imetumbukia maeneo ya beach ya Oyster Bay. Kwa hiyo gari imetoka kwa ajili ya maokozi na imefika hapa kwa wakati. Kufika hapa kaendelea na utaratibu wa maokozi, wakawatoa ambao wametumbukia kwenye gari, kulikuwa na watu wawili, wakawatoa wameelekea hospitali. Wameumia kidogo, sio sana, lakini hao majeruhi wameumia kidogo.
Mmoja mashuhuda wa ajali hiyo alijitambulisha kwa majina ya Paulo Shitindi amesema taarifa hiyo ameipata asubuhi na kufanikiwa kuzungumza na mhusika mkuu, ambapo anadai chanzo ni kufeli kwa breki za gari hiyo.
Hii taarifa tumeipata leo asubuhi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Muhusika mwenyewe mkuu tumemuona, tumejaribu kumuhoji, ametuambia chanzo mpaka hivi sasa hali halisi tunavyoiona. Mwenyewe alivyokuja tulivyomuhoji, bwana nini tatizo, akasema ni bahati mbaya breki ilifeli. Ni breki ilifeli, ila sisi kama unavyoona tunaendelea kupambana, tunatoa gari na tunahakikisha hapa kila mtu anakuwa salama. Watanzania wenzangu, wageni kutoka mataifa mbalimbali wanapokuja ufukwe wa Coco Beach wawe makini, wawe makini, wajichunge wenyewe, kwa sababu hususan kama mida mibovu hiyo saa 9 usiku, saa 8, sisi walinzi wa fukwe, wasimamizi wa fukwe tunakuwa hatupo, na sio vizuri sana kuwa mtu unakuja mida mibovu kama hiyo, kwa sababu utapata hitilafu, tutakuja kusingiziwa sisi.
Shuhuda mwingine wa ajali hiyo alijitambulisha kwa majina ya Musa Muyamba ambaye anadai ajali hiyo imetokea usiku wa jana kuamkia leo.
Ilikuwa ni usiku wa leo kuamkia kwa jana kuanzia usiku wa jana kuamkia leo. Lilitokea tukio kidogo hapa, kuna gari lilikuwa limesimama eneo hili hapa juu hapa. Sema walikuwa mtu na mke wake katika eneo hili. Au bahati mbaya maisha sijajua kwamba tatizo lilikuwa ni nini kubwa zaidi mpaka likafanya likaponyoka kuelekea bondeni kwenye maji. Kwa hiyo ni gari fulani ya ni aina ya SD ilitumbukia kwenye maji.